Gilly Bonny Online TV.
Amefunga goli lake la kwanza, goli zuri tu. Sio unajua kuna kufunga afu kuna kufunga tu. Amefunga goli zuri. Nadhani Israel ataendelea kufunga. Yaani ataendelea kufunga vibaya mno kwa sababu ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa. Alikuwa analogwa tu kwenye kambi ya timu pinzani, akupata ile morali ambayo tunamjua kweli Israel Patrick anaipata.
Upande wa pili.
Ndio maana mwenyewe alikuja akasema kama huyu haondoki mimi siwezi kucheza. Kijana akaamua kutafuta maisha yake. Unamjua mwenyewe, mimi sihitaji kumtaja taja, lakini Israel ataendelea kufunga sana kwa sababu wa kumwekeza nafasi wapo, wa kuendelea kutengeneza nafasi wapo. Kwa hiyo tusubiri kuona nini kitatokea, lakini ni kijana mwenye ubora mkubwa sana ndani ya kikosi cha Young Africa.
Wachambuzi wengi sana kwa siku za hivi karibuni wamekuwa wakimpa mchepuo mkubwa Simba Sport Club kwa kile ambacho anachokiendelea, hususan Elie Mpanzu Kibisawala, wakimuongea kwa upana zaidi na wasema
Ana magoli mangapi kwenye ligi kuu? Maana kila wiki out wiki nasikia Mpanzu anacheza, nilimuona Manyara anacheza, nilimuona pia Tabora anacheza, nilimuona pia hapa kwenye mechi mbili ya JKT alicheza pia.
magoli mengi.
Juzi nikaja nikamuona pia na akafunga kagoli kandondokela.
Kandondokela kale.
Sasa ana magoli mangapi? Magoli yake ni sawa na Israel Patrick Mwenda. Sasa unataka nimchambue nini? Tuchambue watu wenye magoli mengi huko kina Aziz Ki, kina Prince, kina Clement Mzize. At least yule bouncer amechora juzi, nimeona tattoo ya mbwa.
Bouncer tena.
Kwa sababu ameomba achore tattoo ya Simba. At least yule wa jana ambao amechora nani yule namba 10 wao. At least pale unaona kabisa kuna Simba. Juzi aliochora yule alikuwa ni paka mapepe, achana naye. Striker la nguvu, striker gym, kuliko hata kucheza mazoezi uwanjani.
Lina goli 8 lakini.
Sasa goli 8 ukizitoa za penalty za baki ngapi?
Penalti si ni magoli lakini.
Penalty ni magoli kwa mshambuliaji kupiga piga migoli ya penalty haina yani indicator nzuri kwenye ligi yetu. Washambuliaji wote wanaojielewa kwenye ligi yetu hamna mwenye goli la penalty. Elvis Rupia kama ana penalty ni moja. Clement hana kabisa. Dube hana kabisa. Pacome kama anao ni moja au mbili. Hao ndio washambuliaji na waongelea. Sio mshambuliaji una goli 8, 4 za penalty. Yaani umegawa nusu kwa nusu. Kama hamna mtu kuangushwa, hamna penalty, hauwezi ukapata goli. Acha kunifananishia watu wa ajabu. Ikangalombo najua mjamuona. Mkianza kumuona mtaanza kusahau sahau. Kwa sababu kuna watu washaanza kumfananisha yule Mpanzu, wanasema sijui Mpanzu ni Pacome sita. She. Ligi hii tumekaa zaidi ya misimu mitatu miwili tunamuona Pacome anapocheza.
Wanamfananisha.
Uje umfananishe Pacome na mwenda wazimu kaja kucheza mechi tatu mechi nne hapa, kafunga goli moja na kwa sababu mchezaji kufunga tu.
Nani?
Makudubela alikuwa anazifanya kwenye ligi yetu. Skills anazozifanya Max Nzengeli anazifanya kila siku, ni vile tu mmemzoea. Kwa hiyo huyo Mpanzu aanze kutafuta kwanza fomu na kupata magoli mengi ya kutosha. At least akifika kwenye goli 5 goli 6 tutaanza kumchambua. Sasa hizi ni bado mapema sana. Yaani hachambuliki in short.
Ana goli moja.
Hao waliompa nafasi Simba ya kuwa bingwa tuna matumizi nao baadaye mwezi wa 4 mwezi wa 5. Kwa sababu ndo hao wanakuja kubadilika, sijui Yanga wachawi, sijui Yanga wamefanya nini, lakini ni ngumu kuwatoa Yanga kwenye mbio za ubingwa. Mmoja tu akipoteza, yaani sasa hizi Yanga anaweza kabakia juu kwenye msimamo kama mambo yataenda vibaya kule Ruangwa. Tunajua ni tawi lao kuanzia kwenye benchi la ufundi mpaka kwa wachezaji wao ndani, lakini sisi hatujali kwa sababu bado tujacheza nao, bado hawajacheza na sisi na matawi yetu.
Tawi lao tena.
Tunajua sisi tuna matawi yetu.
Mna matawi yenu.
Nitakwambia siku nyingine. Nitawaambia siku nyingine ya matawi yetu.
Tutajie hata mawili. Au ndio haya nakula 6 6.
Wewe una voice tawi letu ni lipi? Ni lipi?
Si ndio tuambie? Mimi sijui.
Matawi yetu mengi yako championship. Yakianza kuja ligi kuu tutakuwa tuna uhakika wa pointi 6 7.
Na Rasiboni anatajwa sana GSM.
Sasa hizi hatuna tawi lolote. GSM ni mdhamini kama wadhamini wengine na sipendi kumuongelea kwa sababu wakishinda wanamsahau. Tukiendelea kushinda sisi Yanga ndio wanaleta stories za GSM. Kwao wao wana weakness. Mimi nadhani tuendelee kusubiri. Black Stars atakuja hapa, nimeshakwambia. Raha ya tawi lako, watu wakisema ni tawi lako, ulipekenyue nyingi. Sio tawi shaka kama tulioshinda Zanzibar kule. Ili tawi letu tuna kazi nalo Jumatatu inshallah.
Pengine Last Born kile ambacho alichokuwa analia afisa habari wenu Ali Shabani kama kuhusiana na waamuzi kwa namna moja au nyingine wameshaanza kujirekebisha au bado?
Hajawahi kulia, alikuwa anaongea anaelezea vitu vya uhalisia. Hata mara kibao mimi nakuwa naongea. Mechi za Simba sasa hizi marefari wanacheza mechi mbili mtawaliwa, mechi kamishna wa juzi wa Yanga na JKT ni shabiki wa Simba na picha zake zinajulikana. Kwa hiyo hatulii kwa sababu tumeamua tu kutafuta kigezo na upande wa kulia. Tunalia kwa sababu tunaona kabisa kuna mazingira ya Simba kutengenezewa. Kwa hiyo usiseme Ally Kamwe amelia. Ally Kamwe amewasilisha na ameongea. Kitu ambacho Jemedari wiki au wiki nne anakifanya. Kwa nini akifanya Ally Kamwe ndio inaonekana ameingilia maamuzi?
Mbona Jemedari Saidi alikuwaga anasema tu, anasema waamuzi.
Mbona Jemedari Saudi sio alikuwa anatusema Jemedari mechi yake imeisha, anaichambua mechi ya Simba kuliko sehemu ya yeye anapofanyia kazi. Kwa hiyo tu wasiangalie kwa Ally Kamwe, Jemedari na Ally Kamwe. Jemedari ana cheo kikubwa kwenye timu yake kuliko Ally Kamwe alivyokuwa na cheo chake. Kwa sababu Ally Kamwe level zake ni kama Masau Bwire kwenye pale JKT Tanzania. Sasa akifanya Jemedari anaonekana mchambuzi, akifanya Ally Kamwe kwa hiyo hilo swala linaleta Double standard kwenye ligi yetu kunaonyesha kwamba kuna sehemu mtu akifanya kitu fulani kwa cheo chake haruhusiwi kuguswa, alafu kuna sehemu mwingine akifanya anaguswa. Kwa hiyo hizi double standards zinatakiwa ziondolewe. Kama hayo maandiko ya bodi ya ligi kumuita Ally Kamwe tungeshaanza kuyaona wiki za nyuma kwa Jemedari, kwa sababu Jemedari alikuwa anachimba mbali. Yaani just assume CEO wa JKT Tanzania anaichambua mechi ya Simba na Yanga, yule Henry Mtine akae afu aanze kuichambua mechi nyingine labda ya Ken Gold na Pamba. Huo ndio uenda wazimu ambao ulipaswa mtu apewe request ya kuitwa kwenye hiyo kamati kuanza kuchunguza. Ally Kamwe ameelezea tu marefari ambao kila mtu anaongea, sio tu yeye. Wabunge wa nchi hii wanawalaumu marefari, viongozi wa taifa hili wanawalaumu marefari. Leo hii uje ukae unamuita Ally Kamwe kwa sababu amewalaumu marefari, wakati kuna Jemedari ambaye anasema Yanga wamebebwa, kuna sijui mchambuzi mwingine anasema Yanga wamebebwa. Ni kumuonea, na ili kusimama na hilo, kikoba chetu kinachokuja tutamchangia Ally Kamwe kama faini watapewa.
Yaani hata akipewa faini mechi ngapi
Sio kapu.
Sisi hatuna kapu.
hatujali.
Sio kapu na magoli imechangiwa hela.
Kapu lilikuwa kwa wale watu ambao wanajifunga funga. Sisi hatuna kapu.
Eh, sisi hatuna kapu.
Nishakwambia sisi tuna kikoba chetu, na tukiamua hata kwa siku moja wanatoka watu wawili kama tulivyoamua leo, akatoka Dickson Job na mwenzi. Kwa hiyo kama wanadhani faini ndio kigezo cha kuchukua hela kwa Ally Kamwe, tunawasubiri. Tunajua kumfungia ni balaa nyingine. Wasije wakajaribu eti wakakaa wakasema wanamfungia.
Ni ngumu au hawezi?
Yanga Afrika sisi ndio wenye nchi hii. Wajaribu kufanya hicho kitendo afu hatuwatishi hiyo kamati. Ila tunawaambia wajaribu kufanya afu waone nini kitatokea.
Okay, shukrani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.